Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi na Mama Mwinyi, Rais mstaafu wa awamu ya pili, Mheshimiwa Othman Chande, Jaji Mkuu wa Tanzania, Mheshimiwa Mama Salma Kikwete, mke wa Rais mstaafu wa awamu ya nne, Mheshimiwa Karume, Rais mstaafu wa Zanzibar, waheshimiwa mawaziri wakuu wastaafu walioko hapa, Mheshimiwa mama yetu Karume, Mheshimiwa Spika wa Baraza la Wawakilishi, wakuu wa vyombo vya usalama wote mlioko hapa wakiongozwa na CDF, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, waheshimiwa mabalozi, waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa viongozi wa dini, waheshimiwa viongozi wa vyama mbalimbali vya siasa. Nilimwona hapa Mheshimiwa Lipumba na viongozi wengine walioko, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa waalikwa wote, ndugu wananchi wenzangu, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Leo ni siku muhimu sana. Nafahamu kwa siku ya leo sikutakiwa kutoa hotuba, lakini nimeona angalau ni wasalimu kidogo. Leo ni siku muhimu kwa sababu tunaadhimisha miaka 55 ya kupata uhuru wetu ambao tuliupata tarehe 9 Disemba mwaka 61. Wakati tunapata uhuru, wapo waliouona kabisa vizuri uhuru wakati tukisherehekea mwaka 61. Natambua mzee wangu Mwinyi, inawezekana wakati huo alikuwa na miaka 37 hivi au 38. Mimi nilikuwa na miaka 2. Kwa hiyo sikujua hata siku ya kupata uhuru. Lakini inawezekana wengine hawakuuona kabisa kwa sababu wamezaliwa baada ya uhuru. Kwa hiyo tuliopo hapa wengi tumezaliwa baada ya uhuru, ukiondoa wachache wakiongozwa na mzee wetu Mwinyi na Mama Karume na wengine wengine labda walikuwa na miaka 3, mingine 5 na kadhalika. Kwa hiyo leo ni siku muhimu sana kwetu sisi. Hivyo basi, Watanzania wote hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uhai na kuiona siku ya leo na kwa kuendelea kuilinda nchi yetu. Sambamba na kumshukuru Mwenyezi Mungu, tuwakumbuke pia wazee wetu wote ambao walijitoa muhanga kupigania uhuru wa nchi yetu, hususan wazee 17 waanzilishi wa chama cha TANU wakiongozwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kama isingekuwa ujasiri na ushupavu wao, huenda hadi leo tungekuwa bado tunatawaliwa. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa sababu walijitoa kwa hiari yao kuweza kutafuta uhuru wa Tanzania ili tuweze kuwa huru.
Hii ni mara yangu ya pili ya maadhimisho haya kufanyika tangu nimechaguliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Najua mtanijiuliza kwamba ni mara ya pili vipi wakati leo ndiyo nimekuja hapa mara ya kwanza. Mara ya kwanza ilikuwa mwaka jana. Ingawa hatukufanya sherehe kama hizi, lakini tuliazimisha kwa kufanya usafi nchi nzima. Ile nayo ilikuwa sherehe. Napenda niwaeleze ndugu zangu, kwanza sherehe za mwaka jana ilibidi tuziazimishe kama zilivyopangwa kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, sherehe zenyewe zilikuwa zifanyike baada ya mwezi mmoja tu kuapishwa. Kwa hiyo hata baraza langu na watendaji wangu wengine nilikuwa bado sijawateua. Lakini sababu ya pili, nilipoambiwa gharama za sherehe hizo mwaka jana zilikuwa bilioni 4, nikawa ninajiuliza bilioni 4 kuna mambo yapi yatakayofanyika? Itakuwa ni kualika wageni, patakuwa chakula, patakuwa na posho na kadhalika. Nilipouliza hizo posho na chakula watakula Watanzania wote? Wakasema ni wale wachache tu watakaokuwa wamealikwa. Ndio maana nikaamua kwamba hizo bilioni 4 ziende kupanua barabara la Ali Hassan Mwinyi ambalo linapitiwa na Watanzania wote. Inawezekana niliwakosea Watanzania, ninaomba munisamehe. Lakini kama uamuzi ule ulikuwa wa msingi kwa kupunguza msongamano, ni bilioni 4, samahani. Nilisema milioni 4. Bilioni 4. Kwa hiyo hizo fedha tulizielekeza shilingi bilioni 4 kwenda kutengeneza na kupanua barabara la Ali Hassan Mwinyi ambalo kwa sasa hivi limepunguza msongamano na Watanzania wengi wanalitumia na watalitumia katika maisha yao yote. Sherehe za miaka 55 nimeamua zifanyike kwa sababu kwanza gharama zake ni ndogo sana. Kwanza hakuna hata chakula baada ya sherehe hii. Hakuna zifa ya taifa. Kwa hiyo tukishamaliza hapa tumemalizana. Lakini pili, niliamua sherehe hii niifanye hapa Dar es Salaam kwa sababu ninaamini kwamba hii itakuwa sherehe ya mwisho kufanyika hapa Dar es Salaam. Ni matumaini yangu sherehe ya mwaka kesho itafanyika makao makuu ya nchi ambayo ni Dodoma. Kwa hiyo kwa wapenda gwaride itabidi sasa wasafiri kwenda Dodoma wakashuhudie shamla shamla hizi nzuri ambazo tumezishuhudia leo zilizoonyeshwa na majeshi yetu. Ndugu zangu wananchi mlioko hapa na Watanzania, ningependa tu niseme kwamba sherehe za uhuru ni tukio muhimu sana katika taifa. Hivyo tutaendelea kuipa umuhimu siku hii na kuiadhimisha. Lakini kwa wakazi wa Dar es Salaam, kama nilivyosema, inawezekana hii ikawa ndiyo sherehe yao ya mwisho. Katika kipindi cha miaka 55 ya uhuru wa nchi yetu tumepata mafanikio makubwa sana na mengi. Nafahamu wapo wenye kubeza mafanikio tuliyoyapata, lakini ukweli ni kwamba tumepata mafanikio makubwa. Tanzania ya leo ni tofauti na Tanzania ya mwaka 61. Kwanza tumelinda uhuru wa nchi yetu, tumelinda mipaka yetu, mipaka yetu yote iko salama.
Tunafanya mambo yetu sisi wenyewe bila kuingiliwa. Wapo waliojaribu kutishia uhuru wetu lakini wameshindwa. Tupo imara, tumedumisha amani, umoja na mshikamano wa nchi yetu. Tangu tumepata uhuru, nchi yetu ina amani na wananchi wamebaki kuwa wamoja. Hatubaguani kwa misingi ya rangi au dini au kabila au itikadi ya vyama. Tumejenga na kudumisha muungano wetu. Ni vyema Watanzania wote tukajipongeza kwa hatua hizi tulizozifikia. Ndugu zangu Watanzania, katika kipindi cha miaka 55 tumejenga miundombinu mbalimbali ya kiuchumi ikiwemo barabara, madaraja, vivuko, meli, reli, viwanja vya ndege, miradi ya umeme, maji na kadhalika. Huduma za jamii kama vile afya na elimu zimeboreshwa na kusogezwa karibu kwa wananchi. Baadhi yetu tunakumbuka jinsi ambavyo zamani ilitulazimu kutembea umbali mrefu kufuata huduma za shule au hospitali. Tumeweza Watanzania, na tumeweza kweli kweli. Nchi yetu pia imeng'aa kimataifa kutokana na mchango wake katika harakati za ukombozi wa bara la Afrika, kutafuta amani na kupinga uonevu duniani. Napenda kutumia nafasi hii kuwapongeza sana viongozi wa awamu mbalimbali za uongozi wa nchi yetu kwa kazi kubwa walizofanya na kuwezesha kupatikana mafanikio haya. Wa kwanza ni marehemu baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Wa pili mzee wetu Karume. Wa tatu mzee wetu Ali Hassan Mwinyi ambaye yuko hapa bado kijana kweli na anaonekana kijana kuliko mimi, na itabidi anipe siri yake, lakini siri aliyoniambia ni kwamba lazima niwe na wake wawili. Lakini pia mzee Mkapa pamoja na mzee aliyemaliza muda wake hivi karibuni, mzee Jakaya Mrisho Kikwete. Kwa hiyo kwa niaba yenu napenda niwapongeze sana viongozi hawa, lakini niwapongeze pia viongozi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, mawaziri wakuu wastaafu, mawaziri wastaafu, wa makatibu wakuu, wakuu wa wilaya, wa mikoa na wote ambao walishiriki kwa njia moja au nyingine kutufikishia maendeleo haya ambayo leo tunasherehekea miaka 55 ya uhuru wetu. Ndugu zangu wa Tanzania, licha ya mafanikio tuliyoyapata, ni dhahiri kuwa bado zipo changamoto na matatizo ya umaskini, ukosefu wa ajira, upatikanaji wa huduma za jamii, rushwa na kadhalika. Napenda kutumia fursa hii kuwahakikishia wananchi kuwa serikali ya awamu ya tano itaendelea na kuziendeleza jitihada zote zilizofanywa na serikali zilizotangulia, lakini pia tutajitahidi kwa nguvu zote katika kutatua hizo changamoto ambazo nina uhakika tumeanza kuzishughulikia. Serikali ya awamu ya tano iliingia madarakani mwezi Novemba mwaka jana baada ya kufanyika uchaguzi wa mwezi Oktoba. Wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu tulinadi ilani ya uchaguzi ya CCM ambayo ilisheheni mambo mengi na wananchi wakaamua kutupa. Tuliahidi kujenga misingi imara ya kuifanya nchi yetu kuwa ya uchumi wa kati unaoongozwa na viwanda ifikapo mwaka 2025. Kulingana na dira yetu ya taifa ya maendeleo, tuliahidi kupambana na uzembe na ubadhirifu serikalini pamoja na kuboresha huduma za jamii, afya, elimu na maji na kadhalika.
Ndugu zangu wa Tanzania, tumeanza katika bajeti ya mwaka huu ambao tulionayo, ambayo thamani yake ni bilioni 29.5, tulitenga asilimia 40 ya fedha zote ziende kwenye miradi ya maendeleo. Katika miradi hiyo ya maendeleo tumeanza kuiwekea mikakati ili kuhakikisha kwamba nchi yetu inajengeka kiuchumi kikamilifu. Miradi hiyo inahusisha miradi ya umeme, ambapo kuna miradi kadhaa hapa Dar es Salaam na maeneo mbalimbali kwa Dar es Salaam Kinyerezi, Kinyerezi 1, Kinyerezi 2, Kinyerezi 3, ambayo tunaendelea nayo katika kuhakikisha kwamba tunapata umeme wa kutosha. Katika miundombinu